Davis Chirchir na katibu katika wizara hiyo Mohamed Liban wametetea vikali ongezeko la bei ya mafuta ambalo limeibua mijadala nchini. Wawili hao wanasema bei iliyotangazwa na mamlaka ya kudhibiti kawi EPRA imetokana na ongezeko la gharama ya mafuta katika soko la kimataifa. Aidha, wanahoji bei hiyo imepanda maradufu baada ya serikali kuondoa ruzuku iliyowekwa mwezi Agosti kusaidia kumudu gharama hiyo. Stanley Lugalia anatufungulia taarifa zetu na ongezeko hili ambalo Wakenya wengi wanasema ni mzigo mkubwa kwao.
Hoja ya bodi ya kudhibiti mafuta nchini EPRA kuongeza bei ya mafuta maradufu, petroli kwa shilingi 16.96, dizeli 21.32 na mafuta taa 33.13. Wizara ya Kawi imejitokeza hii leo kutetea bei hizo na kusisitiza kuwa ongezeko limetokana na serikali kuwaondolea ruzuku wachuuzi kwenye sekta hiyo, jambo lililopelekea kupanda maradufu kwa bei tofauti na miezi ya Julai na Agosti ambapo bei zilisalia sawia.
We paid oil marketers 169 billion. We cleared by the end of June this year. So there's no subsidy. But we have what we call Petroleum Development Levy. Close what we collect is about 2.2, 2.3 billion. July, we had a spike of diesel. We were able to cushion you from that. August, it was about almost the same. We cushioned you. This time, because of the escalating, what is happening globally, because of the winter, which needs a lot of heating, because of the climate change, because of the monetization of money in America. So we have the global problem. That is why we are having all these spikes. As he mentioned, we need to face the reality.
Wakiongozwa na waziri katika wizara ya Kawi Davis Chirchir na Mohamed Liban mtawalia, wamesisitiza kuwa kupanda kwa bei pia ni kwa sababu ya msimu wa baridi katika mataifa yanayozalisha mafuta ambao huathiri bei kutokana na mchakato wa gharama kubwa ya kuhifadhi mafuta.
PMS freight and premium is at a high of between $240 to $260 per cubic meter, per metric ton. And for us to have negotiated 90, that is really something that could have assisted us, but certainly we are going to enjoy the benefits from this coming month, and hopefully in the coming days, the rising prices of products amidst the world challenges of Ukraine, the Russian war, the reduction of the barrels in the market, and the challenges of the winter and so on and so forth, should not hit us the way what the Director General did announce yesterday.
Kuanzia usiku wa manane tarehe 15 Septemba mwaka 2023 hapa Nairobi, bei mpya za bidhaa hizi za mafuta itakuwa hivi: petroli itagharimu kima cha shilingi 211.64, dizeli shilingi 200.99 na mafuta taa takriban shilingi 202.61. Bei hizi za mafuta ni pamoja na kodi ya asilimia 16 ya ongezeko la thamani almaarufu VAT kwa kuzingatia masharti ya sheria ya fedha ya mwaka 2023, sheria mpya ya kodi ya mwaka 2020 na viwango vilivyochapishwa kwa ushuru wa ushuru unaotumikizwa kupitia ushuru kulingana na notisi 194 ya mwaka 2020. EPRA inasisitiza kuwa kanuni hizi zinakusudia kusawazisha haja ya kurejesha gharama nyinginezo za uagizaji na nyinginezo zilizotokea huku ikihakikisha bei inasalia bora kwa watumiaji. Stanley Lugaria, Look Up TV.